Hii ni FGA News kutoka FGA TV na hizi ni dondoo za habari. Fountain Gate Foundation yaja na mpango mkakati wa kusaka vipaji mashuleni. Katika chambuzi ya kinifu tutaangazia maendeleo ya mwanafunzi aliyewahi kuwa wa saba kitaifa 2018. Na katika habari za michezo na burudani, usajili wa timu ya wanawake Fountain Gate Princess waogopesha wengi. Hujambo na karibu katika dakika takriban 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Mimi ni Sumaiya Dua Said. Karibu. Shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata Sigara yaendelea kuwanoa vyema wanafunzi wa darasa la saba.
Akizungumza shuleni hapo, mkuu wa shule Bwana Karama Arafari amesema kuwa walimu tayari wapo kazini kwa kuwanoa wanafunzi wa shule hiyo.
Mpaka sasa ninazungumza, walimu wa darasa la saba wako kazini, wanaendelea kufundisha. Watoto wa darasa la saba tunaendelea kuwanoa, tumebakiza muda mchache sana. Kwa wazazi ambao watoto wao wa darasa la saba bado hawajaja shuleni, ni waombe muhakikishe watoto waje shuleni kwa wakati ili waweze kuendelea kupata huduma. Tunasema kwa pamoja kazi iendelee, na sisi tunaiendeleza kazi. Tunahakikisha kwa maandalizi haya tuliyopanga na tunaendelea nayo, watoto wetu watafanya vizuri mtihani wao wa mwisho wa darasa la saba.
Aidha, meneja wa shule hiyo Bi Medwin Makau amesema wameandaa utaratibu mzuri wa ulipaji ada ili kurahisisha ulipaji kwa wazazi.
Na kwa furaha kabisa ningependa kuwataarifu kwamba tuna utaratibu mpya na utaratibu mzuri kwa ajili ya malipo yetu ya ada, na tumeanza utaratibu mpya wa kulipa ada kwa njia ya control number ambayo inarahisisha pia hata kwa mzazi. Kwa utaratibu wetu tuliokuwa nao kabla, ilikuwa mzazi akilipa ada ni lazima alete ile slip ofisini kwa ajili ya kupatiwa risiti, lakini kwa utaratibu wetu mpya wa control number, mzazi anaweza kulipa ada popote alipo kwa sim banking, akiweza kulipa kwa wakala na kulipa benki, lakini hakuna ulazima wa yeye kuja shuleni kwa ajili ya kuleta hiyo slip ili aweze kupata risiti za shule. Kwa hiyo tumemrahisishia mzazi kwa kumpunguzia movement za kuja shule kwa ajili ya kupata risiti.
Zainab Omari, FGA TV.
Taasisi inayosaidia na kuendeleza vipaji kwa vijana na watoto wenye mahitaji maalum, Fountain Gate Foundation, imeandaa mradi maalum wa kusaka vipaji mashuleni, yani Kipaji Shule Project.
Akizungumza kutoka makao makuu ya Fountain Foundation jijini Dodoma, meneja Mpingo ameeleza kuwa mradi wa vipaji mashuleni unalenga kuwasaidia watoto na vijana kwenye nyanja ya elimu.
Mmoja wa mradi wetu ambao pendwa tumekuja nao unaitwa Vipaji Shule. Lengo lake katika huo mradi ni kusaidia vijana ambao wana vipaji kuweza kuja kwenye mazingira rafiki ya elimu iliyokuwa bora. Kwa hivyo tumeanza katika mkoa wa Morogoro, katika kata ya Berega, tutafika katika kata hiyo. Tutaenda kwenye shule tano ambazo katika kila shule tano hizo zitatoa wanafunzi watano watano, wale best student. Tutaandalia mtihani wa pamoja ambao tutapata wanafunzi watano watadhaminiwa na Fountain Gate Foundation na kupewa full support ya upande wa elimu. Kwa hiyo makusudio yetu iende Tanzania nzima, lakini kwa sasa tutaanza na mkoa wa Morogoro katika kata ya Berega.
Aidha, meneja Mpingo amewakaribisha wadau mbalimbali waweze kushirikiana na foundation hiyo ili kukamilisha mradi huo.
Lakini pia tunakaribisha wadau mbalimbali. Kuna wadau ambao wanaweza kaona mradi tunautekeleza kwenye udogo, lakini wao wakataka tuutekeleze kwenye ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunakaribisha mawazo ya wadau, lakini tunakaribisha support yoyote ambayo mdau anaweza kafikiri anaweza kufanikisha mradi huu, basi sisi moja kwa moja Fountain Gate Foundation tunapokea support hiyo, hiyo ya kipesa, hiyo ya mawazo, au iwe support ya design yoyote, sisi kwetu tumenyosha mikono kwa ajili ya kupokea.
Alfani Ali, FGA TV.
Kituo cha habari cha FGA TV chahitimisha zoezi la utoaji tuzo kwa msimu wa kwanza.
Kwa niaba ya wazazi wa wanafunzi wa Fountain Gate Academy, Bi Lilian amewapongeza taasisi hiyo kwa utoaji wa tunzo hizo kwani zinawalenga wajenga hali ya kujiamini kwa wanafunzi.
Tukio kama hili kwa watoto wetu ambao wanasoma hapa kwa kweli linawapa hamasa kubwa, kwanza kujiamini kwamba na wao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Inawapa nafasi pia kujifunza vitu mbalimbali, kwa sababu wakati wanajiandaa na haya wanakuwa wanafundishwa hivi na hivi, kwa pia wanapata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu ni shule nzuri ambayo inajaribu kuinua vipaji vya watoto. Kwa hiyo kama kuna wazazi wengine bado wanatafuta sehemu ya kupeleka watoto wao, basi wanakaribishwa Fountain Gate Dodoma.
Mashindano haya yajikita katika nyanja mbalimbali: mwanafunzi mwenye muonekano bora na mtangazaji bora, mwimbaji bora, mbunifu bora pamoja na mtumbuizaji bora.
Jina langu ni Najma Shaban Robert. Najisikia vizuri kushinda kwenye haya mashindano na nitaendelea kufanya hivi hivi ili kushinda mashindano mengine.
Abdul Yasir Jumanne, FGA TV.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram FGA_TV, YouTube FGA TV.
Je, unajua Fountain Gate na TV?
Ndiyo, ni wakati wako sasa kutufuatilia.
Cha kufanya, ingia YouTube, andika FGA TV, kisha subscribe, usahau kubonyeza alama ya kengele.
Pia tunapatikana Instagram FGA_TV.
Ewe mzazi, ni wakati wako sasa.
Katika chambuzi ya kinifu tunaangazia maendeleo ya mwanafunzi Rahma Juma aliyewahi kushika nafasi ya 7 kitaifa 2018.
Kwa majina naitwa Rahma Juma Shaban. Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu science. Nilianza Fountain Gate Secondary mwaka 2019 form 1. Baada ya kumaliza my primary level Fountain Gate Primary Tabata mwaka 2018. Nilikuwa among wanafunzi bora kitaifa, nilikuwa wa 7 katika mtihani wa taifa darasa la 7.
Kwa jina naitwa Mwalimu Pascal Charles, ni mwalimu wa Fountain Gate Sekondari Dodoma. Ni mwalimu wa kidato cha tatu, nafundisha somo la uraia tunaita civics. Kwa mwanafunzi Rahma, kwa jinsi ninavyomfundisha, uelewa wake darasani au kitaka kuangalia general performance yake, ni mwanafunzi ambaye tangu alipokuja au tangu alipojiunga na form 1 hajawahi kusema hajawahi kushuka wala hajawahi kuonesha mabadiliko ya kielimu pia na kitabia. Kwenye uelewa wake darasani ni mtoto ambao hakupi changamoto mwalimu kumfundisha wala hakupi shida ya kusema kwamba urudie concept unayomfundisha. Yuko speed sana kwenye kuelewa, sharp kushika mambo, yani ana ubongo fulani ambao ukitaka kuelezewa kwa namna ya kawaida, kwa akili ya kawaida huwezi kuelezea.
Na katika Je Wajua, wafahamu nguvu ya mzazi katika kufanikisha kipaji cha mtoto wake? Tazama hii tafadhali.
Thank you so much, the management. Yes. This is amazing. We are so impressed with this, but everything behind this is a connection. We have a huge network. Everyone voted. I can say it's all over the world. So we are so grateful. Thank you so much.
Tujiunge na mwenzetu Robbins katika habari za michezo.
Naam, na katika habari za michezo, timu ya mpira wa miguu ya Fountain Gate Princess yasajili wachezaji wake wapya na ipo tayari kuwatambulisha.
Akizungumza na FGA Digital, katibu mkuu wa vilabu vya Fountain Gate Academy, Fredi Chalewa Ndeki, amesema kuwa usajili wa timu ya wanawake umekamilisha na kwamba hivi karibuni watatambulisha wachezaji wake.
Na mpaka sasa tunaendelea vizuri na usajili wa wasichana Princess tayari tumeshakamilisha. Tunasubiri tu utaratibu wa kuweza kuwatambulisha wachezaji wetu, lakini pia tunaendelea na usajili wa ligi daraja la kwanza taifa wanaume, na wenyewe tunakaribia kumaliza kusajili wachezaji.
Aidha, ameongeza kuwa mara baada ya utambulisho wa wachezaji wao wanatarajia kuanzisha mashindano ya kimataifa.
Tumeandaa mashindano ambayo tunasubiri tu ukamilishaji wa maandalizi na vibali kwa TFF na bodi inayoshiriki inayohusika na mambo hayo. Na tukishamaliza hayo basi tutakuwa na mashindano ambapo tumependelea sana tualike rafiki zetu kutoka Burundi, Bujumbura, Fofila, lakini pia tunafikiria kualika rafiki zetu wa Uganda, Rines, lakini pia tunafikiria kualika rafiki zetu kutoka Kenya, Kibera. Na wakati huo huo hapa nyumbani, kutokana na kitu ambacho tunataka tujifunze kutoka kwa wakongwe na wazoefu wa ligi kuu wanawake, tumefikia pia kualika Simba Sports Club mabingwa, lakini pia Yanga, na tunafikia JKT Tanzania, lakini na majirani zetu Baobab pia tulikuwa nafikia na wenye wawepo katika hizo timu 8 ambazo tutazialika hapa Fountain Gate Arena.
Brightness John, FGA TV.
Kocha mkuu wa timu ya vijana wa chini ya umri wa miaka 20 wa Fountain Gate Academy aja na utaratibu mpya kwa timu hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari, kocha Abubakari Ali amesema katika kituo chao cha Fountain Gate Academy wameandaa utaratibu mzuri ili kutimiza malengo ya wachezaji.
Kwa kawaida katika kituo chetu tumekuwa na utaratibu wa kuandaa vijana katika msingi wa chini kabisa. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kutengeneza future zao na mwisho wa siku waweze kutimiza malengo yao, kwa maana ya kwenda katika level ya juu ambayo itawasaidia wao katika kujikimu kimaisha kupitia mpira, kwa sababu tunaamini kwenye taifa ambalo linaendelea kama letu la Tanzania, football imekuwa ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya ajira. Kwa hiyo binafsi nimekuwa nikitoa muda wangu, nimetoa ujuzi wangu kwa ajili ya kuhakikisha vijana hao wanapata mafunzo sahihi kabisa yatakayowafanya wafikie malengo yao kiujumla, ndani pamoja na nje kwa maana ya taifa.
Aidha, mwalimu Abu amealika vilabu vya mpira mbalimbali kuja kuangalia wachezaji watakaowasaidia katika timu zao.
Nitoe rai kwa timu ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza, waje wajaribu kuona vipaji ambavyo tuko navyo. Tuna wachezaji ambao pia na wao wanaweza kutusaidia kulingana na namba ambayo tunayo. Kama sisi tunaona kwenye timu yetu tumeongeza idadi ya watu, lakini bado vijana tunao. Kwa timu yoyote ambayo inaona inaweza ikavutiwa na uwezo wa wachezaji wetu waliokuwa nao, wanaweza wakaja na wakapata wachezaji kutoka kwetu wakaenda kuwasaidia kwenye ligi yao.
Naye nahodha wa timu hiyo Geoffrey Kasanga aeleza maandalizi ya timu yao ni mazuri na wapo tayari kukabiliana na timu yoyote.
Maandalizi yetu ni mazuri, tukiwa mazoezi mpaka kwenye mechi, na muda wote walimu wanatuangalia jinsi tunavyofanya training, na tunaweza kufanya vizuri muda wote, na walimu kutuamini, kutupandisha timu kubwa na kuweza kuleta ushindani na kuisaidia timu yetu iweze kupanda ligi kuu.
Mdau wa michezo Maneno Abdalla ameupongeza uongozi wa Fountain Gate Academy kwa kuwaletea academy nzuri katika jiji la Dodoma.
Kikubwa nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza Fountain Gate kwa kukubali kwanza kuleta kituo chetu hichi cha Fountain ndani ya jiji letu la Dodoma. Ni pongezi kubwa sana ambayo inatakiwa tuwapongeze tukiwa si wadau wa michezo, kwa sababu naamini wanakwenda kukuza michezo na kukuza vipaji vya vijana wetu ambao wapo katika sehemu yote, hususani ndani ya jiji letu la Dodoma.
Faith Samson Kamoge, FGA TV.
Kwa hayo tukushukuru kwa muda wako. Kwa niaba ya wenzangu Fatma na Robbins, mimi ni Sumaya Dua Said. Tunakuaga, alamsiki.